Karibu tena katika session nyingine ya Roundup. Kama kawaida, jopo limetulia hapa. Mimi naitwa Frederick Bundala, nipo na Baby Sky, Godfrey Rugambo aka Fundi Bisho, Lord Heri aka Untouchable, Kiss to the Ladies, pamoja na Dr. Chachu. Dr. Chachu yeye hana aka, lakini inabidi tumtafutie ya kwake naye,
Maka anayafanya makubwa.
Mzee wa session.
mzee wa session. Okay. Sawa, karibu sana katika kipindi hiki ambacho kama kawaida kinakuja hapa SNS na tunaangalia mambo yanayoendelea mtandaoni katika mambo ya showbiz, entertainment na mambo mengine kama hayo. Miongoni mwa discussion kubwa kabisa ambayo inaendelea mtandaoni sasa hivi ni matokeo ya kidato cha nne. Matokeo ya kidato cha nne ambayo yametangazwa. Kila familia ina wenye mtoto ambaye amehitimu, basi kuna wale waliofurahi na kuna walioumizwa, walioumia kwa sababu labda mtoto wao hajafanya vizuri. Familia mbili za mastaa hapa nchini Tanzania na zenyewe zilikuwa zina watoto.
Master.
Familia ya Monalisa ambaye mtoto wake na marehemu mume wake George Tyson aitwaye Sonia amemaliza kidato cha nne na alikuwa anasoma shule ya
Usiime.
Tusiime Secondary School, na huyu binti amepiga Division 1, kanyosha, alafu kapiga banda la hesabu,
Yani kanyosha.
Hesabu mwanangu.
au sio?
Mtoto ana hatari yule.
Hatari.
Hatari.
Mimi form 4 hesabu nilifeli vibaya sana, ni aibu hata kusema, lakini kwa hiyo kuona binti huyo amepata banda la hesabu sio jambo dogo.
Respect.
Kwa hiyo katika familia ya Monalisa na mama yake Susan Lewis aka Natasha Mamvi wanafurahia sana. Lakini familia nyingine ambayo pia mtoto wao amehitimu kidato cha nne ni familia ya Kajala ambaye amezaa mtoto huyu aitwaye Paula pamoja na producer na Godfather Bongo Flava P Funk Majani. Upande huu pana majonzi kidogo kwa sababu taarifa ni kwamba hajafanya vizuri, au sio? Amefeli, wanasema hivyo. Kwa hiyo sasa imekuwa ni discussion kubwa sana mtandaoni. Ndio maana katika story mbili tatu ninazoweka hapa kuhusiana na hiyo story ni kwamba dunia imebadilika sana sasa hivi, kwamba hakuna jambo dogo.
Kabisa.
Unaona eh? Kwamba mtu kafanya vibaya kidato cha nne imekuwa topic sasa hivi mtandaoni.
Sijawahi kuona, yani sikuweza
Yaani ni kitu ambacho na ndio maana sisi tunaongea hapa kwa sababu imekuwa kubwa kiasi ambacho mastaa kibao, Mange Kimambi, Zamaradi Mketema, umeona Erish Gongo pia ameandika, na wote hawa wanafanya kuandika hivi kumpa moyo Paula pamoja na mama yake Kajala kwamba kufeli sio kufeli maisha na mambo kama hayo.
Mungu mwana azungumze.
Ujumbe, kila mmoja anakuwa na maoni yake, lakini mengi wanampa moyo, wanasema kwamba ndio hivyo, kwamba sometimes sio lazima uwe na elimu ndio ufanikiwe. Kuna watu ambao hawajapata elimu hiyo kubwa lakini wana mafanikio makubwa sana. Kwa mifano inatolewa kama kina Bill Gates na wengine ambao waliacha chuo wakaenda kufanya biashara zao. So tumeona tuzungumze pia hili jambo, au sio? Mwishoni kabisa, Dr. Chachu, kingine ambacho hamkijui kutoka kwake ni kwamba amekuwa amebobea katika counseling ya wanafunzi na amefanya hivi katika shule nyingi sana hapa Dar es Salaam. So kama wewe pia ni mzazi ambaye unahisi kwamba mwanao labda anaelekea pasipo ama kuna kitu kimemkatisha tamaa na unahitaji kupata counselor, mtoa mshauri nasaha ambaye amesomea, amebobea, basi usiende mbali. Dr. Chachu yupo hapa, yeye amebobea kabisa katika hili na anafanya hii counseling kwa shule kubwa za hapa Tanzania. Lakini pia labda unaweza kuwa unasikiliza hapa, una shule yako na unahitaji huduma ya Dr. Chachu, mwishoni tutampa nafasi, atataja namba yake ili aweze kutoa msaada huo, kwa sababu hiki ni kitu sensitive sana ambacho kinaendelea. Yeye atatueleza madhara ya hayo hapo baadaye, kwa sababu hiki ni kitu ambacho amekuwa akifanya kwa miaka mingi. Kwa hiyo guys, ndio hivyo. Matokeo ya kidato cha nne yamekuwa mjadala mkubwa, hususan mtoto wa Kajala Paula. Naanza na Lord Harry hapa leo atueleze kwanza anaonaje issue yenyewe.
Oh, yeah. Untouchable hapa. Mimi kwanza kabisa naweza nikasema kwanza bullying sasa hivi Tanzania imekomaa. Yaani sasa hivi sasa tumekuwa ni katika nchi za East Africa we are the worst katika bullying.
Kwamba bullying yetu yani imekuwa tena kwa vitu ambavyo kiukweli havina mantiki. Zamani tulikuwa tunavichukulia vitu ambavyo kwamba mtu akifeli nini
Kwa mtu ambaye hajui maana bullying manake
kwa Kiswahili fasaha nafikiri ni kama
ni kama kumsema mtu, kumkejeli, kumcheka,
kumcheka, kumkejeli au kumsimanga sana.
Kumkejeli, kumsimanga, yes.
Ni masimango, ni kama ni
Yeah. Negative
msimamo
masimango umeona, ambayo yamekuwa yamekisiri sana. Zamani sisi enzi zetu tunamaliza, ukimaliza form 4 ukifeli, unapata zile sympathy za watu kwamba okay, usikate tamaa, don't give up nini nini.
za watu, yes.
Basi unaendelea, una survive kwamba unaenda huko, kama unaenda chuo, kama unaenda wapi, unaenda wapi, lakini katika hali kwamba unaiona jamii iko pamoja na wewe katika kukupa moyo ili uendelee mbele. Sasa mi sijui sasa hivi kwamba sijui kwamba ni mitandao ya jamii ndio hii mitandao ya jamii, utandawazi au nini, kwa sababu ukiangalia swala la Paula kufeli na Sonia kufaulu, wote wakiwa wamesoma shule moja na walikuwa marafiki, ni vitu viwili ambavyo kwanza kabisa huwezi ukakika kitu kimoja kwamba kwa sababu huyu ana akili basi lazima mtu awe na
na alikuwa marafiki
Paula amesoma wapi?
akili. Wote wamesoma tusime.
Swimming,
Wote wawili
Wote tusime.
the same class.
Same.
wana darasa moja.
Darasa moja. Kama ukimsikia interview ya mtoto wa Monalisa naye kwamba anazungumzia jinsi ya kwamba alikuwa anamfundisha nini. Kwa hiyo hata kama alikuwa anamfundisha namna nini, lakini vichwa jamani tumetofautiana. Wewe unaimbuli leo mtoto wa Paula, wewe labda jiulize wewe mwenyewe, wewe una ngapi? Ulipata ngapi?
Wote vilaza wanaosema maneno hayo
Na kama ulikuwa ukipata 1 au nini, kwa nini leo una nani? Usingekuwa kwenye mitandao ya jamii hii unaposti matangazo ya watu ili upate riziki, kwa sababu na wewe ungekuwa mbali, kwa sababu lakini unakaa leo hii unambuli nani, unambuli mtoto watu.
ili upate riziki.
Unajua hii itafanya sasa watu wawe mtu kama labda wewe Sky, itakufanya uweze sasa kuposti familia yako, kwa sababu ila tu kwa sababu watu fulani wanaona wivu wewe ukiposti familia yako, mtoto wako, kwamba okay mtoto wangu kamaliza. Yaani ile furaha yako kuipost, kumposti mwana, kwa sababu hii imekuwa sasa imekuwa kero. Kwa sababu ukiangalia kwamba chanzo cha watu kumbuli nani ni sababu ambazo kiukweli hazina mantiki.
Vipi
Mantiki. Mtu anakuambia tu okay, kwa sababu graduation ya Paula ulitupostia, alivyokuwa na watoto sijui umetupostia, kwa hiyo sijui anaenda shule, mkimpeleka shule akiwa likizo mmetupostia, sasa tunataka matokeo.
Uliwapostia.
Sasa yani unaona kabisa hujamchangia ada, hajawahi kuposti matokeo ya mwanae tangia kaanza darasa la kwanza, la pili, la tatu mpaka anamaliza form 4, na hujawahi kumchangia ada, hujawahi kusema hata daftari la mwanao au nini.
kuchangia ada
Lakini leo hii unakaa unamfafanua mtoto wa mtu, unamchambua mpaka sasa mtoto wa watu anajifikiri kwamba anajiona yeye sasa katika dunia hii yeye ndo peke yake ambaye amefeli. Kwa sababu ukiangalia hili swala la Paula ni watu ambao wamelivalia njuga na kuongea maneno magumu sana kwa Kajala. Nafikiri mimi kwanza naweza nikampa pole Kajala kwa sababu na Pifa, kwa sababu wao ndo wanapokea haya maneno ambayo negativity zimekuwa ni kubwa kwa mtoto wao, kwa sababu otherwise ingekuwa wao hawajamlinda kuingia kuwepo katika hii mitandao ya jamii. Leo hii tunazungumza kwamba sikia mmoja ambaye akiambiwa maneno negativity au maneno ambayo ya nani ya mauzi anakuwa anayachukulia poa. Mwingine anaweza akachukulia vibaya akacommit hata suicide nini, maneno kwa ajili tu ya maneno ya kwenye mtandao, maneno. Lakini kwa sisi wa Tanzania hiki kitu kwanza tunatakiwa tukiache, maneno. Hiki kitu hakifai kabisa katika jamii yetu. Lazima tuoneshe sympathy. Ndio maana nimeona sympathy ya Chigongo, Mange Kimambi kaandika vizuri tu kwamba okay, don't give up nini. Kwa hiyo unaona kabisa watu kwamba tayari washaanza kupata, kwa watu ambao wenye kujielewa wanaanza kuonesha kwamba sympathy kwa huyu mtoto, kwamba tuache nani. Okay, tumeona mtoto anani kafaulu, okay. Sawa. Lakini wakati anafaulu wewe ulimchangia nani? Hata kumfundisha chochote umekichangia pale kwa mtoto kwamba Sonia mtoto wa nani nani tu just kumpongeza sasa, lakini ni kawaida kumpongeza mtu, lakini kumbuli mtoto mdogo kama Paula, kumuonesha kwamba aanze kukata tamaa mapema kwa kitu ambacho mtu yoyote kinamtokea. Maana yake Afrika elimu yetu ndio ipo hivyo, utafeli utafaulu, yaani ndio dunia ipo hivyo, hata dunia iko hivyo, haiwezi kabalance kama hivi vitu havipo. Utafeli kama utafeli huku utafaulu huku, Utafeli huku, utafeli huku. Hii ndio dunia ilivyo. Kwa hiyo mimi kwanza kabisa I feel sorry kwa Paula na kwa hii yote hawa watu kama kina Kemistory ambao wanaandika vitu ambavyo unaona kabisa kwamba unamwataki mtoto wa mtu without no reason, kwamba mtoto kwanza hayupo kwenye mitandao ya jamii, lakini unamwataki kwa maneno makali. Kwa kweli it's not fair. Hii kitu inatakiwa iache na lazima tuipinge. Kila iwe mwandishi iwe nani, jamii tuipinge. Bullying ni mbaya hasa kwa watoto.
Na kuna watu wengi wametumia pia advantage, wamefungua peji za Paula Kajala si nani nyingi kweli kweli. Huyu ni binti ambaye amekuwa maarufu kwa muda mrefu sana, na wazazi wake wamejitahidi kwa kiasi kikubwa mno kuweza kumlinda, na amekuwa akishambuliwa. Ni kama tabia gani sio Tanzania wanao siku hizi ya kutakiana mabaya.
Yeah.
Unakumbuka kuna wakati kuna video ilisambaa sijui kwamba ni mtu anafanya mapenzi na Paula sijui kwenye gari kwenye nini, lakini wao wakasema sio yeye, na Majani alisema nikimpata huyu ambaye anasema hivyo au nini, kile kile unachokiona pale ndo namfanyia, sababu yule jamaa sio wa kuchezea mchezo, na siku hizi amekuwa mpole. Kwa hiyo naona kabisa kwamba pia hajaongea chochote, na of course na Kajala hajaongea chochote, lakini naweza kuimagine hasira alionayo kwa jinsi ambavyo watu wanambuli binti yake. Kama baba mbabe yule si atakuwa anajisikiaje. Lakini kwa Kajala yeye naye vile vile naamini na anampenda sana, sababu nilienda pia katika ofisi ya Kajala, ya Kajala Entertainment, ndani kuna picha za Kajala za Paula nyingi sana. Yaani inaonyesha namna gani anavyompenda huyo binti yake. Kwa hiyo I can imagine japo kidogo tu anachokipitia. Baby Sky yeye na sisi tuna watoto wawili, Cameron pamoja na Nicole.
How do you feel?
Nataka azungumze kama mzazi, kama avae viatu, ajaribu kuvaa viatu vya Kajala na hiki ambacho kinaendelea.
Povu hilo. Vya Kajala.
Ungejisikiaje?
Unakumbuka mwanzo kabisa na matokeo yalivyotoka tu wakaanza hizi peji. Actually hii mimi naita ni cyberbullying. Cyberbullying ni nani ile kumwataki mtu kwa maneno, teksti, caption, messages, yani wanamwataki kwa kumtumia message au kuweka nani caption katika posts, Instagram, social medias, kumwataki mtu husika ambaye wana nani hii. Kwa hiyo yani nikaona kwamba kwanza ilianza kama utani. Actually cyberbullying huwa inaanza kama utani, alafu baadaye inakuja kuexpand, inasambaa.
Yeah.
Ilianza kama utani, mmoja akakomenti akasema, kuna komenti moja niliona ni kwa kweli nilishangaa sana na trust me, katika nchi ya kwanza ni Marekani, lakini nchi ya pili wanaoongoza kwa bullying ni Tanzania. Kiukweli. Yani Tanzania sasa hivi they are too much katika bullying.
Too much sana.
Yani ni too much. Na sasa inaenda mpaka kwa watoto.
Yeah.
Huyu ni binti mdogo ambaye unajua kufeli mtihani sio kitu cha nani, ni kitu cha kawaida. Watu wengi wanafeli.
Yeah.
Lakini unapofeli sio kwamba ndo umefeli maisha. Unaweza ukafeli alafu ukarudia. Wangapi wana risiti mitihani?
Wapo kibao tu.
Wangapi wana risiti, wanafanya vizuri, wanaendelea mbele.
Maisha yanaendelea.
Maisha yanaendelea. Lakini niliona comment moja ulitupostia kwenye page ya mamake na Paula. Uliposti nani siku ya nani ya graduation yake, ukaposti sijui alivyoenda kula na watoto yatima.
Watoto yatima.
Sasa tunaomba utupostie na matokeo yake. Inakuhusu nini wewe?
Umelipa ada.
Ada umelipa.
Inakuhusu nini?
Umelipa ada. Yaani wewe maana tuiseme bei ya moto milioni 2 milioni 3 pale.
Ya moto. Ya moto. Sasa wewe hujalipa ada, povu la nini?
Inakuhusu nini? Unaona, kwa hiyo yani ilianza hivyo, watu wana compare picha za mtoto wa nani na nani, then huyu kapata nani division 1, huyu mwingine kapata division 4. Una maneno gani ya kusema?
Una maneno gani? Unajua sometimes kwa kweli cyberbullying inaweza ikampelekea mtu mpaka hadi kucommit suicide.
Yeah.
Ukizingatia yule ni mtoto mdogo, hiyo itamhanti, itamsumbua kabisa mpaka aje akae sawa. Sio leo kwa maneno haya yanayoendelea mtandaoni, wanavyomsema, wanamfanya nini, kwamba umefeli, ona mwenzio kafaulu, umefanya hivi na hivi na hivi, ni kitu ambacho kwa mimi binafsi kinauma sana. Unaona, sipati picha wazazi wake wako katika hali gani, lakini kwa vile wao ni watu maarufu, wamezoea matusi, wamezoea kejeli, wamezoea nini, lakini trust me, mzazi linapokuja swala linalomuhusu mtoto wake huwa anaumia sana. Kwa hiyo nafikiria, najaribu kuvaa viatu vya mamake Paula Kajala sasa, na kama mzazi, kwa sababu nina watoto wa kike wawili na wanasoma, unaona vinanibana, kwa sababu bullying ya watoto ni
Kama mzazi. Wawili. Na unasoma.
Mbaya
mbaya.
Mzazi unaumia vibaya.
sana.
Ni mbaya. Sio mzazi, yule mtoto anakuwa na mazingira magumu kisaikolojia.
Mtoto kwanza. Sana sana.
Anaweza akawa amekaa, yani amekaa anajiona kama mimi niko tofauti sana na wenzangu.
Exactly.
Anajiona kwamba mimi nina kasoro gani? Yani unajua Watanzania hizi, yani peji za udaku hawaoni, hawajui kabisa impact ya vitu kama hivi. Unaona, wanaona kwamba ni sahihi, wanaona kama kufanya hivyo labda naweza nikasema wanamcondemn kwamba alikuwa anapiga picha na nini, kwamba mama yake hakuweza kumcontrol na vitu kama hivyo. Lakini kuna stage ya mtoto inafika stage unashindwa haikuhusu.
Haikuhusu. Kwa sababu haikuhusu unapo, yani mzazi anapompost mwanae ni ile kuonyesha affection ya mwanae kwamba jamani nampenda nini, ni mwanangu.
Yeah. Nampenda, ni mtoto wangu, na ukizingatia na mtoto mmoja, si ni mwanae mmoja
Ana mtoto mmoja. Sasa mzazi kuonyesha affection sio tatizo kwa jamii kumkondemu mtoto, kumbuli kisa eti kafeli mtihani kwa sababu mzazi wake alikuwa anampost. Jamani, tuko dunia gani sisi, watu wa aina gani? Yaani huu utu unaanza kututoka kivipi?
Unaona, kwa hiyo ni kitu ambacho wengi hawajui impact ya ambayo anaipata huyu mtoto. Ni binti mdogo ambaye anahitaji guidance ya wazazi, anahitaji guidance ya hata ndugu zake wa karibu, hata yani jamii inayomzunguka. Ni binti mdogo sana, lakini instead of kumwambia maneno mazuri ya kumfariji na nini, ndo hapo sasa wanatumia, wanasema nini, wanatumia kama fimbo ya kumchapia sasa.
Ndio silaha yao.
Unaona, ndo silaha yao sasa, kuweka picha, kuanza kukompea, kufanya nini, kuweka picha zake zile alizokuwa na posti kama modo nini, kufanya nini, wanaandika hurtful words. Unaona, ni kitu ambacho hawajui impact yake, lakini kwa mtu mwenye uelewa na mtu ambaye mwenye utu, kwa kweli utu, tunazungumzia utu. Kama una utu huwezi ukafanya kitu kama hicho, ukizingatia huyu ni binti mdogo na mtoto, kumbuli mtoto ni kitu ambacho ni sometimes kinakuwa kigumu. Wengi mtasema kwamba huyu sio mtoto, ni mtu mzima, amekuwa still, yani bado mdogo, bado yeah.
Bado mtoto. Mtoto.
Kwa hiyo mimi kwa wale wote mnaoendelea kufanya vitu kama hivyo, hebu acheni jamani, acheni. Imagine wewe unaweza ukawa na mtoto mdogo, unaona hajafikia level ya Paula, lakini unaelekea huko. Hebu jaribu kuvaa viatu vya mama yake huyo binti sasa hivi, alafu umwangalie mwanao. Unajua sometimes tunasemaga lakini hatujui vitu ambavyo tumevibeba mgongoni. Unaona? Hebu tujaribu kupunguza maneno makali, tujaribu kumwambia huyu mtoto maneno isije ikatokea yani yakamwingia akakosa mwelekeo kabisa, akajiona kwamba yeye ni wa tofauti, akajiona mimi nina kasoro gani, akikaa na wenzie anajiona kama yani hayupo. Unajua kuna ile umefeli alafu watu wanakusema, ukipita huku wanakusema, hata kama umepita sehemu anajua huyu yule si mtoto wa Kajala yule, na anaona kabisa watu wanamshangaa, na lazima atajiona tofauti tu. Kwa hiyo maisha yake kwa kweli yatakuwa magumu kisaikolojia. Psychologically yule mtoto Yani anahitaji sana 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 ukaribu wa wazazi na ndugu zake wa karibu. Na ningeomba watu tujaribu kuacha kupunguza maneno makali. Kufeli mtihani sio sababu ya kufeli maisha. Unaweza ukarisiti, unaweza baada ya kurisiti unaweza ukafaulu vizuri zaidi. Yeah.
Okay, ujumbe mzuri kabisa kutoka kwa Baby Sky. Na siku hizi nadhani hata wao wenyewe wanashangaa, yani how imekuwa hivi, yani why this an issue kwamba watu mpaka mnakosa amani kwa sababu tu mtu kashindwa ama hajafaulu mtihani. Godi.
Mimi bwana sina maneno mengi sana, ila tu niungane tu na Baby Sky. Yaani kiukweli mimi nimekuwa disappointed. Yaani najaribu kuvaa viatu vya huyu binti kwanza yeye mwenyewe personally, kwa sababu hana account Instagram, lakini kupitia account ya mama yake watu wanaamini wote, na ndio maana mapovu yanawatoka wote, wanaamini kwamba ujumbe huu unamfikia. Kwa hiyo hayupo kwenye Instagram, lakini wanaamini hivyo. Na baba yake na Kajala hawajazungumza kitu, lakini ujumbe unawafikia kwa hali ya kawaida, kwa sababu wana moyo, wana fresh blood. Maana yake ya maumivu, hizi pini na mapovu yanayotoka wazazi wanawafikia. Kwa hiyo najua watakuwa kwenye situation mbaya. Lakini swala la nani nilikuwa nasoma hapa ujumbe wa Eric Shigongo akisema kwamba huyu mtoto jamani, hebu jaribu kumwacheni. Mimi mwenyewe nilifeli darasa la 7, nikabaki zangu nyumbani, watu wakaja mjini. Lakini mwisho wa siku leo mimi nasoma chuo kikuu, chuo hicho hicho walichosoma watu wengine ambao wanasoma, na nina kampuni yangu nimeajiri hao hao waliofaulu form 4 na waliofaulu la 7 ambao waliniacha kijijini, leo mimi ndo nimewaajiri. Kwa hiyo kufeli masomo sio kufeli maisha, na ndo akatolea mfano kwamba msije mkashangaa huyo mtoto wa Monalisa anaitwa nani?
Sonia.
Huyo Sonia kesho akaajiriwa na mtoto wa Paula, alafu mkabaki mnashangaa, ingawa I don't see this coming, lakini hayo ndo alikuwa anajaribu kutoa mfano. Kwa hiyo wako wengi ambao wamefeli na wameendelea kufanya vizuri. Kuna mwingine anafeli darasa 7 lakini form 4 anakuja kuwa Tanzania 1, afu watu wanashangaa. Kuna wengine wanafeli form 4. Unajua kwenye mitihani nilikuwa nazungumza na Roger. Nikamwambia unajua kwenye kufaulu, tulikuwa tunaangalia interview ya yule dogo number 1 Elbol. Nikamwambia unaona huyu amekuwa number 1. Leo hapa ikitokea serikali ikapindisha matokeo ikasema urudie mtihani, hawezi kuwa number 1. Yaani inategemea mtihani umekuja uko kwenye mudi gani, aliyetunga mtihani wewe alipita wapi na wewe ulikopita ndio ukatoboa. Kwa hiyo huwezi kujua alikuwa kwenye situation gani. Kwa hiyo kufeli, watu wengi wanafeli, lakini sio kufeli maisha. Lakini pia kama nilivyosema Rodieli, wengi tulizoea wakati mimi mwenyewe nilifanya vibaya form 4 actually. Lakini ile sympathy ya watu hata mtaani wakikuona bwana pole na nini, unajua sio maisha hayo yote ni maisha. Hata fulani wanakupa mfano ambao watu walifeli lakini sasa wanafanya vizuri.
Kuna kupanic ujue.
Kuna kupaniki
Mimi nimeshuhudia kabisa mtu alikuwa anashika nafasi ya kwanza darasani kwenye mitihani ya mock nini nini, form 4 kachemka.
na form 4 akachemka. Yani vitu vya kawaida.
Kuna kupaniki.
Kwa hiyo kwa enzi zetu tulikuwa tunakumbuka mtu anakupa mfano, mbona fulani alikuwa hivi na hivi na fulani amefanya vizuri, at least naona unapata relief.
Hey. Hey.
Yeah.
Lakini kilichomtokea huyu binti, na najua haya yote ndio maana Fidikiwa alisema ustazi zigo la mwiba, kwa sababu ustaa kwa mastaa wote una uzuri wake, una faida. Of course positivity ndio nyingi ya ustaa kuliko negativity. Kwa hiyo watu unapokuwa star lazima ukubaliane na haya yote. Kwa hiyo na haya yametokea baada ya mtoto wa Monalisa kufanya vizuri na walisoma wote na nini, lakini wakati mwingine unapokuwa unafanya, yani siku zote katika maisha ukitaka uishi kwa amani, penda kuwafanyia wenzio vile ambavyo unafanyiwa. Hawa wengi wanaotoka povu, wengine form 4 hawakumaliza, wengine hawakufanya vizuri, lakini tu kwa sababu ni mtoto wa Kajala ndio povu linaamua. Wengine hawanaga vitu vya kuposti, kwa hiyo wanaamua tu kufanya hivyo. Lakini Watanzania wengi ndio tulivyo, tunapenda kukwazana. Once unapomwona mwenzio mambo yake yamemnyokea, wewe roho inakuuma. Kwa hiyo unamtafuta liteleza kwamba Kajala, kila mtu anajua kwamba sasa hivi alipo financially yuko okay, yuko vizuri. Kwa hiyo watu wanataka amefungua kampuni yake. Kwa hiyo watu wanataka kumharibia mudi tu. Sasa pa kumharibia hawana, sasa wamemsubiria kwa kupitia mtoto wake ndio wamuumize yeye na, lakini ninachoamini haya yataanza na yatapita kama yalivyoanza na maisha yataendelea, kwamba wataenda watamsema, litatokea lingine, watadili na wengine, Kajala yeye na mtoto wake watajua jinsi gani ya kufanya na maisha yataendelea. Na Mwenyezi Mungu atujalie uhai, itafikia time tu Kajala anajua wherever she is na mtoto wake atakuja ku prove wrong hawa wote wanaosema haya, haijalishi baada ya miaka minne mingapi wherever, lakini itatokea tu. Lakini kiukweli Watanzania kwa tunachokifanya Sio kizuri. Na mimi sishangai, kuna mtu nilikuwa naye juzi ananiambia, hivi watu wanatoa wapi hizi guts? Unapita kwenye peji ya Mheshimiwa Makonda mkuu wa mkoa, kuna watu wanamtukana pale kwenye peji, yani hawaogopi. Sasa imagine kama mtu haogopi kumtukana mkuu wa mkoa, who is nani huyu? Nani anaitwa? Paula ni nani? Yani kuna watu wanapita, mtu anapita peji ya waziri, unaona, ya mkuu wa mkoa, anatoka povu anamtukana. Hivi unafikiria hivi mkono wa mkuu wa mkoa akiamua kukutafuta wewe dakika sifuri, si biashara imeisha? Yeye jamaa ananiuliza hivi kwa nini watu wanafanya hivyo? Bwana, kila mtu wewe chagua maisha yako ya kuishi. Watu wanazungumza. Juzi hapa kuna kijana kahukumiwa sijui miaka 3 kisa akamjaza maneno Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo wewe unazunguruka unafuata kundi la watu, lakini litakapokutokea wewe utafurahi na roho yako na wewe ndio utakuwa funzo. Sasa kwa nini wewe ukubali kuwa funzo kwa Watanzania wengine? Kwa hiyo watu kulopoka hizo ni za kwa kama mkuu wa mkoa tu watu wanamuongelea hivyo hivi, kwa nini huyu mtoto? Kwa hiyo Watanzania wamezoea hivyo. Hawaangalii upande wa pili kwamba huyu mtoto sasa hivi anakuwa kwenye situation gani. Kwanza ukiangalia ni mtoto mdogo. Lakini kwa sababu wanachofanya kwa sababu tu ya mafanikio ya wazazi wake wanaamua kuwakwaza wazazi wake kupitia hivyo. Lakini kiukweli haipendezi na Watanzania tunatakiwa kubadilika. Alafu wengine wanaofanya hivyo ni wazazi, wana watoto wako shule, wengine wako sekondari, lakini tu kwa sababu mtoto wa Monalisa, kiukweli haijapendeza. Na hivi vitu stress tunazosikiaga nyingi tu, kuna watu inapelekea vifo vitu kama hivi. Maana mtoto sana anaangalia, of course haya tunazungumzia Instagram, hatuzungumzii majirani zake wanaokaa nao. Anapita yeye mtoto yenyewe si mtoto wa Kajala, mbona ana lolote? Zero kabisa. Kazi tu kuvaa hivi, sijui kufanya hivi, maneno yote. Kwa hiyo kwa kipindi hichi Kajala anatakiwa kukaa na mtoto wake, kuzungumza naye, kukubaliana na haya. Haya yatapita tu. Mangapi yanapita?
Na mimi
Yatakwenda na yatasaulika kabisa.
nafikiri abidi atafute hata mtaalamu katika kumweka sawa mtoto kisaikolojia, kwa sababu hata huko mtaani atapokaa watu watamnyoshia vidole
Kabisa, kabisa, kabisa. Yaani ndio maana nasema Instagram tu ndio hivyo, lakini huko mtaani ndio zaidi. Kisa tu kazaliwa na mtoto wa Kajala. Ni mtoto wa Kajala na P-Funk, kwa hiyo mtoto wa star. Kwa hiyo ukiwa mtoto wa star na wewe star, ndio haya matokeo hapa. Lakini kiukweli binti anapitia kipindi kigumu, na Kajala ni swala ni wakati sahihi wa kukaa na binti yake kuangalia anamsaidia vipi, lakini nina imani baada ya wiki haya yatasaulika na maisha yataendelea na kila mtu ataendelea na yake, watasubiria. Kwa maana Watanzania tunaendaga kwa hivyo. Yaani tunatafuta kiki. Sasa hivi hakuna linalozungumziwa ni mtoto wa Kajala. Maana nimeona Mange kazungumza lake, Mange nimeona kaongea positive kwa kama mzazi. Umeona kalizungumzia hilo kama mzazi. Maana watu wote wana imagine tu hatumjui vizuri sana mtoto wa Kajala, lakini watu wanazungumzia kama mzazi. Yaani unaumia kiasi gani? Ndio wazazi wamezungumza. Sasa ukiona mtu kama Mange ambaye povu linamtokaga amekuja kuzungumzia hivyo, ujue ni jinsi gani mzazi anavyoguswa pamoja na mapungufu yake Mange, lakini ili kazungumza kama mzazi anavyoumia. Kwa hiyo Watanzania tubadilike jamani. Mbona kuna vitu vingi vya kuzungumza, lakini mimi sikatai kwa sababu ndio hizi ndio faida na hasara za kuwa star.
sana.
Yule mtoto ni mtoto wa star, lakini amekuwa bonge la star, na saizi kila mtu anataka kumjua. Mtu ana account, lakini ukipita kwa mama yake utamuona, na picha zake zilizokuwa mitandaoni utafikia ana account, lakini kwa sababu tu ya love ya mama yake anamposti, ndio povu inatokea. Lakini nirudishe mic kwa Dr. Chachu, yeye ataongea psychologically kwamba inakuwaje, maana wataalamu wa psychology ndio wanajua hivi vitu vinaathiri kiasi gani.
Mimi nikazie kidogo hapo kwamba kwa Tanzania kwamba bullying ni kama kidonda cha kansa, kwamba the more tunavyoendelea kuentertain kwamba sisi tunaikubali bila kuikemea, ndo zaidi inavyojenga mizizi. Kama unavyoona kidonda cha kansa kinavyokula nyama ya mwanadamu taratibu mpaka ule mguu unavyoanza kuanza kama mguu au nini ukatwe.
Ukatwe.
Kwa hiyo nasema kabisa bullying kwa kweli tuikemee kinaga ubaga watoto wetu jamani, kwa sababu lazima tuwalinde watoto sasa hivi, haijalishi kwa sababu jamii inapotea, watoto lazima walinde. Paula ni mtoto mdogo sana kwa yani huwezi ukasema Paula kama nani, lakini consequence ya bullying ambayo imefanyika kwenye mitandao ya kijamii kwa kweli inaweza ikafikia hali ikawa ni mbaya kwa jamii, lazima tuikemee.
Asante sana Lord Heri. Katika hiyo matokeo ya Paula na matokeo ya Sonia, kuna interview Sonia amefanyiwa na watu gani sijui, akasema kwamba alikuwa anamsaidia na Paula katika kumfundisha, kwa sababu alikuwa anamuomba kwamba mimi mbona kaa sielewi, ambacho ni kitu cha kawaida.
Sonia na miradi yake. Yeah.
Lakini naona tena yule mtoto akaanza kulaumiwa tena, na muona mama yake amemwombea radhi. Yani nimekuwa tena wanaanza tena kuwakosanisha hawa watoto wawili. Kwa hiyo yani inazidi tu kuwa worse. Dr. Chachu.
Mi sikujua kama ili jambo kubwa hivi, unajua. Leo mtoto kufeli imekuwa gumzo.
Imekuwa gumu.
Aisee. Dunia ina mambo.
Dunia na mambo Mimi namwambiaga sote tushuke tuendelee na mambo yetu.
Dunia simama nishuke. Mi natoa huduma kwenye baadhi ya shule za binafsi Dar es Salaam kama mnasihi, mshauri nasaha na mwanasaikolojia. Kwa Kiingereza tunasema ni school counselor, na anakuwa ni external school counselor, ni counselor kutoka nje, sababu kuna ofisi za nidhamu ambazo zinatoa huduma pia ya unasihi, ushauri nasaha na saikolojia katika shule zote. Katika baadhi ya shule ambazo tunahudumia, sisi tunakuwa ni wataalamu kutoka nje ambao tunazungumza na watoto katika vitu mbalimbali. Sasa katika shule kubwa kama Tusiime ambayo pia ina school counselor professional aliyokuwepo mmoja namfahamu, ila huyu mpya simfahamu, na baadhi ya walimu tunafahamiana, kama kwa unajua huduma, ukishaanza kutoa huduma mashuleni kuna watu watakufahamu. Watoto naamini wanaandaliwa vizuri kisaikolojia. Watoto darasa lolote la mtihani, kati ya form 4 na form 6, darasa lolote lile tunasema kuna program maalum za darasa husika kwa ajili ya namna ya kuweza kuandaa vizuri kisaikolojia. Baada ya walimu kufanya kazi yao ya kuwajaza material ya kutosha, kuwapa mbinu za kujibia mitihani, mbinu za kujieleza katika maswali na mbinu zote za kiufundi, wanafata ni wataalamu katika namna ya kuweza kupiga pale ambako walimu wameishia. Sasa katika hivyo kuna vitu vitatu huwa tunafanyaga. Cha kwanza, tunawafundisha namna ya kuimprove concentration akiwa katika chumba cha mtihani. Unajua mwingine masaa matatu ni mengi, huwezi uka concentrate masaa yote matatu. Yaani masaa matatu huko kwenye umeinama peni na karatasi hivyo. Kwa hiyo tunawafundishaga namna ya kuimprove concentration. Hicho ni cha kwanza. Lakini mwingine ndio maana tunasikia kuna watoto wakiingia katika chumba cha mtihani wanasahau vitu. Mwingine anakuambia ni mikono inatoka jasho, wengine vitu vina evaporate vinapotea kabisa. Sasa ile tunasema ni anxiety. Kwa hiyo tunawafundisha how to deal with anxiety wakiwa katika chumba cha mtihani kabla hawajaingia na wakishaingia katika chumba cha mtihani. Lakini vile vile wakiwa not dealing to, lakini reducing anxiety in the examination room, kwamba ile hali imekukuta sasa, umekuta jasho linakutoka, mikono inatoka jasho, mwili unatetemeka, vitu mahisi umeingia ghafla umevisahau kwa sababu umeangalia swali la kwanza, la pili, la tatu, la nne, ola unarudije katika ukawaida ili uweze kurudi pale ili uweze kufanya vizuri, kufanya vizuri.
Kuna ile nani unashangaa unageuka kushoto kulia, wenzio wanachukua rula, wameshika rula wanapima, alafu wewe huoni swali.
Uone sehemu ya kutumia rula. Ya kutumia rula.
Huoni sehemu ya kutumia rula.
Rula kweli kabisa.
Ndio hapo
Au mwingine wewe hujamaliza hata hujafika hata robo ya bukla, naomba jingine.
Mtu anaomba karatasi. Anaomba another sheet, umeona? Bana, mambo mazito sana.
Sasa vitu vya namna hivyo ndivyo vinasababisha mtu mwingine a develop anxiety baada ya kuona kwamba mimi hapa najikongoja, alafu mtu anaita msimamizi niongeze booklet.
karatasi.
Unajua, kwa hiyo ni vitu vya namna hiyo. Lakini kabla hujaingia katika mtihani kuna kitu kinaitwa learning techniques. Learning techniques ni mbinu za kujifunza au mbinu za kujisomea, namna gani unaweza ukajisomea kitaalamu. Unajua saikolojia ilivyoingia mashuleni tumewapunguzia walimu mizigo katika namna ya kuongezea watoto mbinu. Kwa nini nimeanza nyuma zaidi? Nataka kuonyesha kwamba Paula aliandaliwa vizuri. Aliandaliwa vizuri katika shule ambayo mimi naiheshimu na naifahamu. Wanafanya maandalizi makubwa. Nimezungumza tu kwa ufupi katika kuonyesha kwamba aliandaliwa vizuri. Tukija kwenye bullying, bullying zipo mashuleni. Kwa mfano, kwa sisi tuliosoma zamani kidogo, Sky na wengine, God na Rod Heli, utatuambia katika zile shule zamani ukifika unaenda kupigishwa simu chooni.
Acha kabisa.
Ile nayo ilikuwa ni bullying.
Yeah.
Yeah.
Si ndio? Wengine godoro lako linamwagiwa maji kwa shule za boarding. Hii nayo ilikuwa ni bullying.
Mimi nilisimamisha kwenye siafu.
Wacha kutafuna.
Wacha niume.
Kwa hiyo hiyo pia ni nini? Ni bullying.
Mimi kupigishwa simu nimepigishwa.
Hiyo sasa ni
Ila mimi nilikuwa mbabe.
umeona, hiyo ni bullying. Kwa hiyo bullying kwenye mazingira ya shule, nataka nianzie katika mazingira ya shule afu nilete katika mazingira mengine. Bullying katika mazingira ya shule ipo katika namna tofauti tofauti. Shule aidha ikiwa ya day ama shule ikiwa ya boarding. Na bullying ni nini? Ni ile hali ya mtu kurudia kwa madhumuni. Kwa madhumuni, mtu anakuwa na purpose, kusudio jambo ambalo litamuumiza mwingine, aidha moja kwa moja ama isivyo moja kwa moja. Kwa hiyo kuna direct bullying alafu kuna indirect bullying. Hapa baby alisema cyberbullying. Cyberbullying ni indirect bullying, kwamba watu wanatumia njia nyingine sasa kiteknolojia katika namna ya kuweza kutimiza yale malengo yao waliokusudia katika kuzungumzia jambo lako, hususan jambo baya, ili wewe uendelee kujisikia vibaya. Sasa ukiwa katika mazingira ya shule, tuna namna gani ya kuweza kufanya hizo prevention program na namna gani ya mtoto kuweza kukaa sawa ili acope na mazingira, aendelee na maisha yake ya kawaida. Lakini wakiwa katika madarasa ya mitihani, tunawafanyia special program ya pia ya hiyo examination bullying program inafanyika kabisa. Hiyo ni special program katika madarasa ya mitihani. Nimeongea ile mwanzo ya anxiety, lakini pia kwenye bullying ni kitu ambacho tunafanya. Kwa mfano, kwa nini tunafanya? Tunafanya kwa sababu kuna matokeo ya mwisho. Huu ni mtihani wa taifa ambao ndio unakupima maarifa ya miaka yako minne uliokaa katika shule husika. Kwa hiyo matokeo yanaweza yakaja katika namna ambayo hasi, yanaweza yakaja katika namna chanya. Kwa hiyo lazima kuwe na prevention program ya bullying mapema kabisa, ili mtoto aweze kuandaliwa ili kutegemea lolote itakalokuja katika namna ile kile ambacho alichokifanya katika miaka yake minne. Kilichomtokea Paula tunasema ni indirect bullying kwenye ambao ni kipengele gani? Ni cyber bullying. Waliofanya na makusudi yao. Na makusudi yao, aidha wazazi wa Paula ni wazazi mashuhuri Tanzania, baba yake na mama yake pia. Lakini sio tu mashuhuri, waliofanikiwa katika sekta zao. Ukizungumza P-Funk ni Godfather Bongo Flava, ukizungumza Kajala amefanikiwa katika tasnia ya Bongo Movie mpaka ana kampuni yake na ofisi nzuri na huko ambako anakoelekea. Hivyo basi tunahusisha mafanikio. Kilichotokea hapa sio mtoto kufeli, sio Paula kufeli, kwa sababu nyakati namsikiliza katibu mtendaji wa Baraza la Mitihani Tanzania, Mzee Msonda, kuna shule hadi za mwisho zimefeli, si ndio? Kuna watoto waliofeli wengi hadi mitaani kwetu tunapoishi pia wapo waliofeli. Lakini kwa nini Paula kupata matokeo, na sijajua amepata division ipi, haijajulikana, haijulikani amepata division ipi.
Hata hatujui. Hatujui yani popo hapo huwezi kuamini yani.
Yaani kwa watetezi mimi nimesika pata 3. Kwa hiyo yeah.
Kwa tetesi division 3. Sasa division 3 amefeli.
Mimi nipata 3.
Yeah. Kwa watetezi kwa jinsi
Mimi sidhani kama ni 3. Kama ni 3 basi watu tumefikia. Mimi nipata 3 ya mwisho.
Umeona?
Itakuwa ni 4.
Umeona?
mimi nimeona kuna sehemu mtu akisema kaandika.
Haiwezi kawa ni
Maka tujiona hata matokeo yake.
Umeona? Kwa sababu mimi matokeo ya mtoto sijaona. Kwa hiyo
Yeah, lakini angalia popo watu na watokea. Wanajua tu amefeli.
nachojiuliza kwamba imekuwaje mtoto amjui matokeo yake alafu mnamfelisha. Na uzuri baraza siku hizi hawatoi majina, wanaweka tu namba.
namba
Nani anayejua namba zaidi ya walimu na wazazi wake? Hata hiyo namba ingejulikana, ingekuwa displayed, kila mtu angekuwa anaijua sasa hivi, kwa sababu hii cyberbullying inavyosafiri inasafiri kwa haraka sana. Kama amepata division 3, yani daraja la 3, kama amepata daraja la 4, division 4 kwa mujibu wa sheria haujafeli, ni
ya pili.
Yes.
pass.
Yes.
Kufeli inaanzia division 0.
Zero. Yeah.
Kwa hiyo mimi simuoni kama Paula amefeli kwa sababu zifuatazo. Wakiwa shuleni tunawafundisha kitu kinaitwa vocational guidance and counseling. Ni namna gani wanaweza kuishi nje ya maisha ya kitaaluma. Hiyo ni vocational guidance and counseling. Na tunaifanya sana siku hizi kwa sababu tuligundua wanafunzi wengi wanafeli kwa sababu wanakuwa na single focus kwamba mimi nataka kuwa mwanasheria, mimi nataka kuwa mtangazaji, mimi nataka kuwa nani, mimi nataka kuwa nani. Kwa akipata matokeo ambayo yatamnyima sifa ya kufanya kile kitu ambacho anataka kufanya kama kipaumbele namba moja, maana yake huyu anaweza kuchukua maamuzi mabaya mpaka katika kuweza kujiua na ama vitu vingine vyokuwa vibaya. Hivyo basi, kwa nini vocational guidance? Kwa sababu mtoto anapewa multiple opportunity kuona kwamba nje ya kuwa daktari, nje ya kuwa mtangazaji, nje ya kuwa mwanasheria kuna 1, 2, 3, 4, 5. Kwa hiyo saikolojia imeenda kufuta kusema kwamba wewe ni kilaza. Hapana, wewe umeona gap gani katika elimu kidato chako ulichoishia, unaweza kukifanya kikawa kikubwa zaidi na ukaweza kuishi maisha mengine. Ndio Shigongo alichokisema. Shigongo alichokisema ameangukia kwenye vocational guidance and counseling, kwa sababu kwamba kupata elimu ni kitu kimoja, kuitumia elimu katika mazingira yanayokuhusu na kupata fursa ni kitu cha pili. Lakini kwa sababu Paula wamemfanyia bullying, madhara yafuatayo anaweza akawa amejitokeza. Amekuwa na low self esteem kama Hizi taarifa zinazosambaa katika mitandao ya kijamii akipata access ya kuziona, hizi caption akipata access ya kuzisoma, lazima self esteem yake itashuka, lakini vile vile ata develop depression na anxiety kwa sababu ni mtoto mdogo. Paula yupo kwenye adolescence stage na atakuwa na imani ana miaka kati ya 16 na 17, kwa sababu form 4 wa siku hizi waliowahi shule miaka 15, lakini waliochelewa kidogo 16 na 17. Kwa miaka 16 na 17 ni adolescence second stage kwa mtoto wa kike, na kipindi hiki anapitia biological transition, anapitia psychological transition, anapitia social transition, anapitia spiritual transition. Lakini wakati anapitia social transition, anakuja na kutana na social bullying katika namna ya kwenye academic transition. Hivyo basi, kama wazazi wake hawataongea naye katika kumfafanulia mapema, anaweza depression yake ikakua, ikadevelop kiasi kwamba hata kama akipelekwa katika fursa nyingine, ile hali ikashindwa kutoka katika akili yake. Lakini kibaya zaidi, endapo atakuwa anaona anayoendelea, labda baba yake na mama yake watashindwa au kutakuwa na mianya ya kutokumzuia kuweza kupata hizo taarifa zinazosambaa katika mitandao ya kijamii, tunasema anaweza akadevelop thought of suicide, ile hali ya mawazo ya kutaka kujiua, ama inaweza depression ikawa kubwa ikamletea maradhi mengine ya kawaida. Unajua depression ikiwa kubwa unaanza kupata mpaka hadi homa na magonjwa mengine ambayo ni ya kawaida kabisa inaweza kupata. Kwa hiyo ni katika namna ya kuiambia tu jamii kwamba tunapokuwa na watoto shuleni tunawaandaa katika kuweza kukabiliana, kuona na kutafasiri yote yanayotokea baada ya kupokea mitihani yao. Na siku hizi katika shule binafsi kama Tusiime na shule zingine bora kama Tusiime ambazo zimejaza wataalamu mbalimbali katika namna ya kuwasaidia watoto, tunatafasiri kwamba division 4 mtoto hajaferi, lakini mtoto tunamuuliza kwamba matokeo haya yamekunyima sifa A, umepata sifa B, au wewe kwa matokeo haya ambao sasa tunafafanulia unaweza ukafanya kitu 1, 2, 3, 4, kitu gani unaweza ukafanya ukawa imara zaidi au ukawa mkubwa ukadevelop kitu kingine kikubwa zaidi. Kwa wale ambao wanajua wanadhani Paula amefeli, sisi wataalamu wa psychology na vocational guidance and counseling tunaona Paula hajafeli. Paula ametengenezwa, ametangia akiwa shule, amefundishwa namna ya kuona vitu vingine ambavyo atavifanya katika maisha yake vitaleta kitu ambacho anachokikusudia. Ukiangalia elimu ya mama yake, tukianza kuitafuta, mama yake zani kama ana degree, kama ambavyo watu wengi wanaamini kuwa na degree ni kufanikiwa. Baba yake na taaluma yake na ujuzi wake vivyo hivyo. Na wangapi wengine ambao walipata matokeo kama hayo, lakini leo hii wanafanya vitu vingine vikubwa ambavyo vinamsaidia katika maisha yake mengine yaliyobaki duniani. Lakini wajue wazazi wake kwamba mtoto hayupo katika hali nzuri kwa sababu ya wao ni mashuhuri, hivyo wanatumia watu maarufu wao katika kumwataki mtoto. Kama wataweza kuona namna gani anaweza kumanage hali anayopitia ili aweze kuishi, aweze kufanya recovery ya haraka, quickly recovery, basi watafute mtaalamu wa psychology ili afanye naye hizo transition session, kwa sababu hapo kinachohitajika ni hizo tu transition session, transition from school to the society, na hiyo result transition, academic transition na session zingine ndogo ndogo kama zile puberty transition, kwa sababu yupo kwenye adolescence stage, katika namna ya kuweza kumfafanulia, kwa sababu hawa wasichana wadogo namna hii wanakuwa hawajaimarika zaidi kisaikolojia, hawajaimarika sana kiroho, na bado wanapitia changamoto za kibiolojia. Wakikumbana na changamoto kubwa za kijamii kama hii, inaweza ikawatoa katika njia ambayo ilikuwa nzuri, ili kuwarudisha katika njia inabidi pia kama wakiona kuna haja waweke mtaalamu wa saikolojia anayefanya saikolojia kwa watoto waliokuwa katika adolescence na puberty, ili waweze kumsaidia kutoka mapema zaidi na kuweza kurudi kukabiliana na changamoto ambazo zinamkabili kwa sasa.
Okay, umemsikia dokta amezungumza kitaalam zaidi, lakini nitaka tu niongeze kwamba huyu Paula amesoma shule zetu hizi, sio zetu, zao, I mean hizi za siku hizi ambazo ni academy, kuanzia najua kuanzia kindergarten mpaka hiyo Tusiime, anasema ni miongoni mwa
Asante dokta, asante dokta. Zao.
Shule bora Dar es Salaam ni kubwa,
shule bora kabisa. Kwa hiyo form 4 yake sio kama form 4 ya hizi shule za kawaida. Unaona eh? Na wengi wanaombuli najua ni wengi wamepitia hizo shule za kawaida. Kwa hiyo ukimsimamisha Paula hapa na wewe tuanze kuargue mambo, Nadhani
na wewe
Tofauti.
atawatoa mbali sana.
Vibaya mno.
Kwa hiyo huo ndio ukweli.
Yaani huo ndio ukweli.
Kwa hiyo kufeli kwa Paula ni mkubwa sana.
Uelewa wake ni mkubwa kuliko hawa nani, hata kama amefeli.
Unaona, lakini mpenda dokta ameeleza vizuri sana. So asanteni sana guys. Wewe pia kama una lolote la kusema kuhusiana na hili, tupia comment yako, karibu katika mjadala huu tuweze kuzungumza. Asante kwa kuwa nasi. Shukrani sana kwa Dr. Chachu, Godfrey Rugamba, Fundi Bisho, Baby Sky, Lord Heri aka Fundi, aka Untouchable, na mimi mwenyewe Skywalker. Hadi next time tena, kwa heri.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.